2, 2021, mtazamaji wa Bona TV, karibu katika Sekeseke za kimichezo. Mimi ni Price Milanzi, beki mshambuliaji ambaye siku ya leo na kuongozea sekeseke za kimichezo. Na kwa kwanza, hatimaye leo Septemba 2, 2021, Taifa Stars itakabiliana na DR Congo huko Lubumbashi majira ya saa 10 kamili za jioni. Lakini pia ikumbukwe nahodha msaidizi wa kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars John Bocco hajajumuishwa katika kikosi hicho, ni kutokana na majeraha ambayo yanamkabili. Ikumbukwe mwanamichezo, huu ni mchezo wa kwanza ambao unapigwa leo Septemba 2. Mchezo wa pili utapigwa Septemba 7 katika dimba la Benjamin William Mkapa, Tanzania, hapa jijini Dar es Salaam, ambapo Taifa Stars watakuwa wanakabiliana na Madagascar. Tukitoka huko tukiachana na taifa hiyo ya Taifa Stars, ingine ni dirisha la usajili tayari limeshakwisha kufungwa na hivi sasa ni zamu ya vilabu kutambulisha wachezaji wao ambao walishakwisha kuwasajili. Polisi Tanzania imemtambulisha golikipa wao ambaye ni Metacha Mnata, ambaye pia kabla ya kwenda Polisi Tanzania alikuwa anaitumikia klabu ya Young Africans. Na gemu ambazo amezicheza Metacha Mnata mpaka baada ya kuachana na kikosi cha Young Africans, amecheza gemu 49 na clean sheet zake 28. Utaona ni golikipa mzuri ambaye ameweza kufanya rekodi nzuri katika klabu ya Young Africans. Tutegemee mengi na mazuri katika klabu ya Polisi Tanzania. Tukiwa tumesalia hapo hapo kwa vilabu, pia wachezaji wengine ambao wameweza kutambulishwa na vilabu vyao ni Eliudi Ambokile ambaye amesajiliwa na Mbeya City pamoja na Paul Nonga ambaye kwa mara ya kwanza alikuwa anakitumikia kikosi cha Gwambina FC. Tukitoka huko katika masuala ya usajili, siku ya jana klabu ya Young Africans imetoa taarifa rasmi baada ya kuachana na mfanyakazi wao Juma Hatibu Nugaz almaarufu kama Nugaz, ambaye ametumikia klabu hiyo kwa kipindi cha miaka miwili. Nugaz amemaliza mkataba katika klabu ya Young Africans na waajiri wake hawakutaka kumuongezea mkataba. Kwa hiyo kuanzia sasa Antonio Nugaz ni yuko huru, anaweza kwenda katika klabu yoyote hapa Tanzania, kwa klabu chochote ambacho watamhitaji, basi yuko vizuri na hana klabu ya kuitumikia mpaka dakika hii. Tukiwa tumesalia ama tukiwa tunaendelea katika sekeseke za kimichezo, sasa twende tukaangazie barani Ulaya mwanamichezo, ambapo Cristiano Ronaldo ambaye kwa sasa ni mchezaji wa Manchester United ameweka rekodi ya kuwa mfungaji bora katika ngazi ya timu ya taifa duniani kwa kufikisha idadi ya magoli 111. Cristiano Ronaldo amefunguka na kusema pia Sir Alex Ferguson yeye ndio chanzo kikuu cha kumfanya kurejea katika klabu ya Manchester United kwa sababu ni kama babake ambaye amemfundisha mengi katika masuala ya kimpira. Tamati ya sekeseke michezoni, mwanamichezo, mimi ni Grace Milanzi, beki mshambuliaji, nyuma ya kamera ni director Aaron. Tukutane tena hapa hapa ndani ya sekeseke kimichezo wakati na wasaa mwingine.